Ulaya, mzee wa pasi miliani, mzee wa pira, kababu, kachori, biliani. Leo kanuna, si kwa nini? Au kwa sababu mtani anaongoza ligi.
Hamna yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana kama hivi. Mzee wa Simba Ulaya, pasi milioni, Simba nyatiwi, Simba sukuku, nipo kama kawaida, sina pressure na yote dadangu. Moyo mweupe kama tishu vile.
Nyeupe kama tishu.
Kama tishu, yani kweko wala nini, yani hata mbegu dadangu.
KMC hawa hapa mwanangu. KMC hawa hapa.
Wenyewe wanajua tumekutana nao mechi 7 8, nafikiri zote tunapata matokeo, lakini ndio ni timu moja nzuri inacheza mpira mzuri, lakini sisi ni wazuri kuliko wao. Kwa hiyo target yetu kubwa sana ni kukaa pale kileleni, na ndio kilichotuleta leo dadangu.
Naamini mtakaa leo mbele ya KMC.
Naamini kikosi na kiamini, kwa sina pressure na yote dadangu. Tuko vizuri, tuko vizuri, najiamini. Najiamini mno. Leo tutapiga pasi nyingi sana.
Kama ngapi?
Tutapiga pila Zuchu. Pila Zuchu, pasi maini, kwa hiyo hatuna pressure yote. Maini si unajua hata mtoto mchanga anakula hata kama meno hana, Ndio pasi yetu.
Simba na pira Zuchu tena.
Pila Zuchu, pila burudani, pila lina papala aina yote, pila tamu yani muda wote yani. Tutafurahi sana leo. Kwa hiyo ndio kama hivyo dadangu, hatuna pressure na yote.
Leo ngapi mwanangu? Maana naona tamba sana. Mimi niambie tu leo ngapi?
Hawa leo Mwenyezi Mungu kama atajalia dua zetu zikikaa vizuri, goli 3 na kwenda mbele yani. Hizo zipo zimekaa, hazina pressure yote.
Bana wewe tatu.
Dua limekubalika, dua limekubalika. Si unajua Simba tunamtangulizaga sana Mungu mbele. Kwa sina pressure na yote dadangu.
Mtani anaongoza ligi sasa hivi. Jana ametoa sare dhidi ya Azam FC. Vipi leo nyie hapa? Mchezo nadhani utakuwa na ushindani kiasi gani?
Kila mtu ashinde mechi zake. Sisi tunaangalia mechi zetu na wao wanaangalia mechi zao. Mwisho wa safari tutapigana mahesabu nani ambaye amewini sawa sawa. Kwa hiyo wao wacha washinde na sisi tutashinda, tutajuana tu mbele ya safari dada.
Bana, zile taarifa za kocha Zoran Maki wewe ulizipokeaje kwanza na ulizipokea ukiwa wapi?
Nilipokea nikiwa kazini Grand Care. Kwa hiyo imeniuma, lakini ndio hivyo, unajua makocha yule wenzetu wamefika bei kubwa, wamemchukua basi, wamefika bei kubwa wamemchukua, kwangu mimi ana baya. Kwa hiyo kwangu mimi ana baya basi.
Ana baya. Mzungu Zoran ana baya.
Ana baya, nitamkumbuka kwa ile hesabu aliyofanya na watani ile kumtoa Chama wakati yuko fire, yuko moto, na kumtoa Kanuti Eruma Sai Putin. Pale kidogo ndo nitamkumbuka.
Pale ndo utamkumbuka kwa sababu kulikuwa kuna baya.
Ndio hivyo, pale kidogo nitamkumbuka dadangu.
Utamkumbuka.
Nitamkumbuka manake huwezi kuamini baada ile siku ile hesabu yake kuna kijana wangu mmoja yuko Zanzibar anaitwa Abdul Vuguvugu. Mpaka leo bado hajakaa sawa sawa, bado kila kikumbuka yani kaondoka kocha.
Vugu vugu linakuja linaondoka.
Yani Abdul Vuguvugu tangu alivyoondoka namna ile kocha yani kidogo ndo kidogo jana ndo kaanza kula eti siku zote ilikuwa hana amani, kaambia hapana usifanye hivyo kaka.
Shukrani sana.
Haina maneno yote yote naambia wana Simba waendeleze dua walikopo majumbani, wapige dua. Sisi tupo tumekuja kuwakilisha timu yetu hapa hapa Lupaso. Unajua Lupaso sisi huwa tunawapa tende yake. Kwa hiyo ndio hicho dadangu, pamoja pamoja kwa ya mwezi njiwa.
Shukrani.
Usimkopeshe baba mkwe, usimkopeshe baba mkwe.
Kwa nini?
Baba mkwe ukikopesha utamdai nani dada?
Mimi nadai ba mkwe, tia hela hapa. Ba mkwe nataka wewe unajua mimi sishindi kumdai ba mkwe.
Labda wewe, lakini mimi baba mkwe siwezi kumkopesha baba mkwe, itakuwa hatari shoti.
Sasa ana shida mimi namkopesha, ila mzee kwenye kudaiana tusiletane. Mimi ba mkwe haipo.
Ngoma ngumu, ngoma ngumu. Pamoja pamoja dadangu.
Shukrani sana.
Tumbo la mwanamme alikai mtoto.
Haya ni maneno ya Simba Ulaya, shabiki maarufu sana wa klabu ya Simba, akiwa yuko hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kwamba anatoa support kwa timu yake KMC dhidi ya Simba. Nani kuondoka na alama tatu, nani kuondoka akiwa ameinamisha kichwa chini. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Bruno Kalolela.